Fuse Technology 101. Tulikuahidi Apple atakapofanya event yao ya Far Out na kuzindua products zao tutafanya review. Wamezindua products zenye category tatu. Ya kwanza ni iPhone, ya pili Apple Watch na ya tatu ni AirPod Pro. Straight into it. iPhone kuna categories mbili, kuna iPhone ya kawaida na kuna iPhone Pro. iPhone ya kawaida, cha kwanza ni kwamba kulikuwa kuna iPhone mini kwenye iPhone zilizopita. This time hakutokuwa kuna mini, lakini instead iPhone Ultra. Kwa hiyo kuna iPhone ndogo na kuna iPhone kubwa. Kitu gani cha kuzingatia? Apart from kwamba itakuwa ina rangi tano, hizo mnaweza mkaenda mkazicheck wenyewe. Kwanza size inaongezeka kutoka 6.1 to 6.7 kwa ile iliyo kubwa. Cha pili, mwanga umeongezeka. Tulisema kwamba vipimo vya mwanga kwenye screen inakuwa ni nits, kwa hiyo inaenda mpaka nits 1200. Ina Dolby Vision. Battery will be the same with the previous models. Chip itatumia chip ya mwaka jana, na kama tulivyosema chip ya mwaka jana is very capable, na wameiboresha, itakuwa 18% more efficient and more powerful kuliko A15 ya mwaka jana. Kamera wameongeza, sitaki kuingia kwenye details, nitakachokuambia kwamba wameiboresha na ina perform vizuri. Kuna software, last time tuliongelea jinsi ya software zinavyo play part sasa hivi na umuhimu wake kwenye photography and videography. Wamekuja na software yao mpya ambayo wanaita Photonic Engine Software. Ina satellite connectivity. It's not a satellite phone, huwezi kuifananisha na phones kama za Thuraya, lakini ina capability ya kuwasiliana au kutumia teknolojia ya satellite to a limited extent. Na yes, ina faida, sio kama watu walivyotegemea, na huwezi kuilinganisha na Thuraya, lakini ina faida zake. Ina crash detection, kwamba unapopata ajali ina uwezo wa kudetect kama umepata ajali. Bei iPhone 14 ya kawaida itaanzia dola 799, which basically ni dola 800, plus itakuwa ni dola 900. Kwenye bei tuzingatie kitu kimoja, hizi ni bei za nje, so obviously zitakapokuja Tanzania bei zitaongezeka kutokana na ushuru, kutokana na transportation, logistics. Hicho ndo cha muhimu cha kujua kuhusu iPhone 14. Sasa macho yote yako kwenye Pro series. Kwanza cha msingi kabisa, kipindi cha nyuma tuliongelea rumors kwamba Apple atakuja na pill cutout, haitakuwa ina notch, wanaita Dynamic Island. Tutakuja kuongelea hapo mbele kuhusu Dynamic Island. Ina ceramic shielding, tushai kuongelea kuhusu Gorilla Glass, tukaongelea IPS rating. In future tutakuja kuongelea military standard protection. Sasa wamekuja na ceramic rating. Ceramic is a much better version of protection. Itakuwa ina always on display. Tutaongelea kwa nini Apple sometimes anachelewa kuja na baadhi ya teknolojia ambazo zinatumika kwenye simu zingine. Sasa kitu cha msingi zaidi unatakiwa ujue ni kwamba tunatumia sana simu zetu nje. Kwenye HDR itakuwa ina uwezo wa kufika mpaka nits 1600 na kwenye direct sunlight itakuwa na uwezo wa kufika nits 2000. Nits 2000 is very bright kiasi kwamba unaweza ukaitumia simu yako under direct sunlight. Processor yake ni A16 Bionic, inatumia node ya 4 nanometer. It's more powerful and it's more efficient. Kamera ya mbele imeboreshwa na cha msingi katika vitu vya muhimu walivyoweka ni autofocus. Kwa hiyo picha na video za selfie camera zitakuwa zina perform vizuri zaidi. Upande wa main camera kuna 48 megapixel camera, na tuliongelea kwamba kuna simu ambazo zina 200 megapixel, lakini megapixel is not the only thing ambayo ina determine performance ya camera. Tutakuja kuongelea hilo mbele as well. Itakuwa available tarehe 16, ila bei zake 14 Pro ya kawaida zinaanzia dola 999, which basically ni dola 1000, na 14 Pro Max zinaanzia dola 1100. Kwa iPhone 14 Pro itaanzia dola 996, which ni 1000. The Plus version itaanzia dola 1100. Kinacho determine bei ni storage. Hiyo tunaongelea storage ya 128, na tutakuja kuongelea hapo mbeleni kama unatumia Pro phones kwa nini usinunue 128 GB. Stay tuned. Katika category ya pili ya vitu walivyozindua ni Apple Watch, na ina versions tatu. Apple Watch Series 8, ina Apple Watch Series 8 SE na ina Ultra. Apple Watch Series 8 inakuja na teknolojia ya always on display, kwa maana kwamba screen yake muda wote itakuwa iko on, sio lazima uiamshe. Kuna option ya kuizima. Itakuwa ina display kubwa zaidi, na this is specific maalum kwa wanawake. Itakuwa ina uwezo wa kufuatilia more accurately siku za wanawake au hedhi zao au miezi yao. Itakuwa ina crash detection, itakuwa ina temperature sensor maalum kwa ajili ya kujua fertility ya wanawake. Hii ni feature ambayo itakuwa inatumika zaidi kwa ajili ya wanawake. Bei yake ni dola 400. Of course hiyo ni bei za nje, itakapokuja huku we should expect bei itapanda kidogo. Apple Watch SE, kitu gani tunachotakiwa kujua kuhusu hii saa? It's a budget watch, cha kwanza. Cha pili, bei yake ni dola 250.
Apple Watch Ultra hii ndo saa ambayo inatakiwa macho yetu na interest zetu zote ziwe hapa. Cha kwanza, it's super rugged, kwa maana kwamba ina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki aina tofauti. Material yake imetengenezwa na titanium ambayo ni aviation grade. Ni material ambayo inatumika kwenye ndege. Kwa hiyo inakuwa ni nyepesi na inakuwa ni ngumu, very strong, ina uwezo wa kuhimili vitu vingi. Cha tatu ni kwamba imetengenezwa, kwa vile ni rugged, imetengenezwa katika njia ambayo kioo chake kimezama ndani kidogo, bodi yake imenyuka kidogo kwa ajili ya kuzuia direct scratches. Obviously kioo chake is protected by sapphire. Sapphire is much better than Gorilla Glass. Itakuwa ina action button, ina maana kwamba wameiongezea button maalum kwa ajili ya action, wametengenezea straps maalum kwa ajili ya activities maalum. Betri yake itakuwa na uwezo wa kudumu masaa 36, lakini kuna optimization unaweza ukafanya ikaenda mpaka masaa 60. GPS yake itakuwa very accurate, especially kwa matumizi ya mjini. Availability itaanza kupatikana kuanzia tarehe 23 Septemba na bei yake ni dola 800. Category ya tatu ya vitu ambavyo wamevilaunch Apple ni AirPod Pro Generation 2. Cha kwanza inatumia H2 chip, hii ni processor ni mpya ambayo itakuwepo mule ndani. Itakuwa ina driver mpya. Drivers, ukisikia drivers kwenye audio devices inamaanisha ni speaker zile ambazo ziko ndani. Wameweka swipe control kwa kutumia kidole chako. Kwenye case wameleta maboresho mawili. Cha kwanza wameiwekea speaker ili uweze kuiamrisha ipige sauti iwapo umeismisplace. Cha kwanza. Cha pili, which is a very smart move, ni kitu kidogo lakini kina impact. Wameweka ruhusa ya kufunga kamba. Unakumbuka simu za zamani, let's say kama Nokia, ulikuwa una uwezo wa kuweka kamba either ukaining'iniza shingoni au ya mkononi. Kesi ya safari wameweka sehemu ambayo unaweza ukaweka zile kamba, so unaweza ukaining'iniza zako shingoni au unaweza ukaihang kwenye suruali yako. Cha tatu ambacho kimefanyika kwenye kesi, wanatumia QI charging. Wameongeza muda. Generation iliyopita ulikuwa unaweza kuisikiliza for 5 hours, safari wameongeza 1 hour, so unaweza kuisikiliza for 6 hours. Hiyo ni without casing. Bei ikoje? Bei is $250, dola 250. The million dollar question, should you buy these products? Je, kama hauna au kama una upgrade, je, is it worth it upgrading from what you have? Ushauri wetu hapa Fuse, kuna factors za kuzingatia. Kwenye iPhone 14, kama una iPhone 13, 12, hakuna kitu cha ajabu sana. Of course kuna maboresho, lakini hakuna kitu cha ajabu sana kama una iPhone 13 na iPhone 12. Lakini kama una 11 kushuka chini, yes, it's worth upgrading to iPhone 14. Hiyo ni kwenye series ya iPhone 14, not the Pro models. Cha kwanza. Cha pili, kwenye Pro series, is it worth the upgrade? 100%. Hata kama una iPhone 13, hata kama una iPhone 12 na kushuka chini, yes, it's worth the upgrade. Katika vitu vya muhimu sana ambavyo tulisema tutaongelea hapa mwisho ni notch walioiondoa na wameweka pill shape. Na hapa kuna kitu ambacho tunatakiwa tuelewe, kuna kitu kinaitwa doctrine, philosophy ya kampuni. Mara nyingi sana utakuja kugundua kwamba teknolojia nyingi zinaanzishwa na makampuni mengine, ila kuna kitu ambacho tunakiita kwenye tech tunaita gimmick. Yes, ni future au ni teknolojia ambayo ipo inaweza ikafanyika, lakini haina faida yoyote in real world. Kwa mfano, Samsung Galaxy S5 walivyotoa ilikuwa ina air control, kwa maana kwamba simu yako jinsi ilivyo unaweza ukaicontrol tu hapa kwa mikono na vitu, lakini haikuwa ina real world, kwa ina faida katika matumizi ya kila siku. Another gimmick ni kwamba kama mnakumbuka kuna TV zilikuja za 3D, zilikuja na kuondoka, hazikuwa zina faida. Yes, the technology ilikuwepo pale, ilikuwa ina tofauti kidogo, lakini haina faida ya matumizi ya day to day. Cha tatu, mfano mwingine pia kulikuwa kuna screen ambazo zilikuja ni curved, kama mnakumbuka, it was all the rage ilivyotoka curved, lakini imepotea sasa hivi, watu wamerudi kwenye TV za kawaida ambazo ni flat. Kwa hiyo hata simu kuna kipindi zilikuja zina edge, kama unakumbuka simu zilikuwa kuanzia Galaxy S6, 7, 8 zilikuwa zimelala hivi, lakini imekuja ile teknolojia na imeondoka sasa hivi watu wamerudi kwenye flat. So not all technology inakuwa ina faida. So philosophy ya Apple wanapointroduce teknolojia mpya huwa hawana haraka kwamba sisi ndio tuwe wa kwanza tumeintroduce. Wanaangalia faida yake kwenye real world performance, ina impact vipi matumizi ya mtumiaji kila ya day to day. Kuanzia iPhone X walikuja na notch, na since then hawajabadilisha mpaka iPhone 13. Sasa hivi wametoa notch, wamekuja na pill, lakini implementation yake is very smart. Hiyo peke yake inatosha kuwa kama mimi DJ Sma kuwa a selling point. It's not just a cutout, sio sehemu tu ambayo ina house Sensors ambazo ni kamera na sensors zingine, hapana, ina other functionality. Na hii ndo philosophy ya Apple. Wanapo introduce technology wanahakikisha hiyo technology ina faida ya kila day to day kwa mtumiaji wa kila siku. So unaweza kukuta makampuni mengine wameintroduce a lot of features, lakini at the end of the day zinakuja zinaondolewa kwa sababu hazina faida ya real world au hazina faida ya matumizi ya kila siku. Cha kwanza. Cha pili, usiagize iPhone from USA. Usiagize iPhone 14 from USA. Why? Apple wana kitu kinaitwa eSIM. eSIM, sisi simu zetu zote watu tunatumia SIM card. iPhone 14 ya Marekani haitokuwa ina tray ya kuweka SIM card. Kwa hiyo itakuwa inatumia SIM card ambayo ni electronic, inaungwa juu kwa juu. So ukiagiza iPhone from USA haitokuwa compatible huku kwetu. Actually, yani 5G yenyewe ndo tumeanza sasa hivi. Don't order an iPhone 14 from USA. Should you upgrade your AirPod Pro? Sikushauri. Kama ndo mara ya kwanza unanunua, yes, you can go and buy the new AirPod Pro, lakini kama unayo AirPod Pro Gen 1, sikushauri. Hakuna maboresho makubwa kiasi kwamba cha kwenda ku upgrade. This is Fuse Bulletin. Kwa maelezo zaidi tukutane kwenye comments, iwe ni Instagram, iwe ni YouTube, iwe ni DM. Feel free, I'm here to answer your questions. Fuse Technology 101 right here on SNS. It's your boy DJ Sma.